Kwa habari za kuaminika pindi tu zinapochipuka kutoka pembe zote za taifa la Kenya na kimataifa kwa jumla, bila kusahau uhondo wa spoti. Tegea 001 FM Uketo Mwambao. Unasikiliza 001 FM Uketo Mwambao.
Ni jioni njema mpenzi msikilizaji, Mola ameridhia na tumekutana tena hapa 00 FM, kwani huu ndio Uketo Mwambao. Karibu kwa taarifa zetu awamu ikiwa ni ya saa 1 siku hii ya Ijumaa ya tarehe 10 mwezi Julai mwaka 2020. Lakini kwanza kabla tukujuze yanayojiri, tupate vidokezo. Eneo la Fort Jesus mjini Mombasa la kadiria hasara mamilioni ya pesa. Wanabiashara eneo la Ukunda wahofia maambukizi ya virusi katika soko hilo. Msambao wa virusi vya korona wazidi kuwa kero nchini Kenya, huku leo ikirekodi zaidi ya visa 400 kwa mara ya pili mtawalia. Hujambo na karibu katika taarifa zetu kuu. Jina langu ni Edmund Modime. Usimamizi wa makavazi ya Fort Jesus mjini Mombasa umeeleza kukadiria hasara ya takriban shilingi milioni 10 tangu kutangazwa kwa janga la korona nchini. Salmin Said ametuandalia taarifa hii.
Akizungumza na wanahabari ofisini mwake, msimamizi mkuu wa makavazi haya Fatma Tahir amesema kuwa katika kipindi cha mwezi Aprili hadi Juni mwaka jana, makavazi haya yalipata jumla ya shilingi milioni 10, ambapo jumla ya wageni 40,000 walitembelea makavazi haya, kinyume na sasa ambapo katika kipindi sawa na hicho shughuli zote zimefungwa. Ameeleza kuwa wakati wa likizo wa mwezi Aprili na Agosti, wageni wengi haswa wanafunzi huzuru eneo hilo, hali inayoongeza mapato yao kando na wageni kutoka mataifa za nje. Hata hivyo, ameeleza kuendeleza mikakati ya kuhakikisha kuwa wanaafiki vigezo vilivyowekwa vya korona wakati huu ambapo shughuli za kiuchumi zimeanza kufunguka ili eneo hilo vile vile liweze kufunguliwa. Wakati huo huo, ameongeza kuwa wanajaribu kujitahidi kufikia mahali walipokuwa, kwani kwa sasa wameathirika kifedha, hali inayorudisha nyuma maendeleo. Nikiripotia 001 FM kutoka kaunti ya Mombasa, ni Salmin Said.
Baadhi ya wanabiashara katika soko la Calypso eneo la Ukunda kaunti ya Kwale wanahofia kuwa huenda maambukizi ya virusi vya korona yakasambaa katika soko hilo lenye umaarufu mkubwa katika kaunti hiyo. Brenda Neema alizuru kaunti hiyo ya Kwale na hii hapa taarifa yake.
Baadhi ya wanabiashara katika soko la Calypso eneo la Ukunda kaunti ya Kwale wanahofia kuwa huenda maambukizi ya virusi vya korona yakasambaa katika soko hilo lenye wateja wengi kaunti ya Kwale. Wakiongozwa na mwenyekiti wao Samuel Sagero, wamesema kuwa kwa sasa wanabiashara wako huru kwenda kuchukua bidhaa katika soko kuu la Kongowea, bali wanahofia kuambukizwa. Vilevile wanasema kuwa kando na kupata bidhaa zao kwa urahisi, wamelalamikia gharama ya juu ya kusafirisha bidhaa hizo kutoka Mombasa. Wakati huo huo, wafanyabiashara hao wamedai kuwa bei ya kununua bidhaa kama vyakula na nguo iko juu mno kutokana na uhaba wa bidhaa hizo. Hali hiyo imewalazimu baadhi yao kuuza bidhaa hizo kwa bei ghali. Nikiripotia 00 FM kutoka kaunti ya Kwale, jina langu ni Brenda Neema.
Kwa mara nyingine tena, Wizara ya Afya imetangaza idadi ya juu ya visa vya maambukizi nchini ambapo leo watu 473 wamepatikana na korona ndani ya saa 24 zilizopita. Nixon Kusema anatuarifu zaidi kutoka kaunti ya Kilifi.
Tangu kutua kwa virusi vya korona nchini mwezi Machi mwaka huu, Wizara ya Afya imekuwa na kazi ya ziada ya kupambana na virusi hatari vya korona. Kufikia sasa Kenya imeandikisha wagonjwa 4448 wa COVID-19 baada ya watu 473 kupatikana na ugonjwa huo ndani ya saa 24 zilizopita.
Our numbers of those who have tested positive have continued to rise above what we recorded yesterday. Out of a sample of 6,979, nearly 7,000, a total of 473 people have tested positive to coronavirus disease just in the last 24 hours. This takes our caseload to 9,448 for the positive cases from a sample of 206,584.
Akizungumza na wanahabari hii leo akiwa kaunti ya Kilifi, Waziri wa Afya Mutahi Kagwe amesema Kenya imepoteza daktari mmoja kutokana na ugonjwa huu hatari. Daktari huyo kwa jina Doreen Adisa aliambukizwa ugonjwa huo akiwa katika shughuli zake za kikazi. Adisa amefariki leo asubuhi alipokuwa akipokea matibabu jijini Nairobi.
We have today, for the first time, lost a medical doctor to the coronavirus disease. I'm deeply saddened by this, particularly so because she contracted the virus while working to save lives of others who had contacted the virus.
Waziri wa Afya Mutahi Kagwe ametuma risala za rambirambi kwa familia ya Doreen kwa niaba ya Wizara ya Afya na serikali yote kwa jumla. Vilevile Waziri Kagwe amesema watu 8 wameaga dunia kutokana na ugonjwa huu, hivyo kufikisha idadi ya vifo vya korona kuwa 181. Wagonjwa 77 kunradhi wameruhusiwa kwenda nyumbani baada ya kupata nafuu na kufikisha idadi ya waliopona korona kuwa 2733. 324 ni wa jinsia ya kiume na 149 ni wa jinsia ya kike. Waziri Kagwe aidha ameipongeza serikali ya kaunti ya Kilifi kwa jitihada ambazo imepiga katika kupambana na virusi vya korona. Hata hivyo, ameongeza kuwa Wizara ya Afya itatoa vifaa zaidi vya kuhudumia wagonjwa mahututi kaunti ya Kilifi. Kwa upande wake, gavana wa kaunti ya Kilifi Amason Kingi amehimiza wakazi wa kaunti ya Kilifi na Wakenya wote kwa jumla kuendelea kuzingatia kanuni zilizowekwa na Wizara ya Afya ili kukabiliana na virusi vya korona. Ameongeza kuwa jukumu la kujikinga na janga hili liko mikononi mwetu wenyewe. Nikiripotia 001 FM kutoka kaunti ya Kilifi, jina langu ni Nixon Kusema.
Na kimataifa, serikali ya Marekani imeuarifu rasmi Umoja wa Mataifa juu ya uamuzi wake wa kujiondoa kutoka kwa shirika la afya duniani WHO ifikiapo mwaka 2021. Wilson Sifa na taarifa zaidi za kimataifa.
Rais wa Marekani Donald Trump aliwasilisha taarifa hiyo siku chache zilizopita kwa mkuu wa umoja huo. Mwishoni mwa mwezi Mei, Trump alisema atajiondoa kwenye shirika hilo ikiwa ni katika kupinga namna inavyoshughulikia janga la virusi vya korona. Msemaji wa Umoja wa Mataifa Stéphane Dujarric amesema kulingana na nafasi alionao Katibu Mkuu Antonio Guterres kama mwenye dhamana ya katiba ya WHO ya mwaka 1949 yuko katika mchakato wa kuthibitisha ndani ya shirika hilo kama Marekani imetimiza masharti ya kujiondoa. Ikumbuke kuwa Marekani imekuwa mwanachama wa WHO tangu Juni 21 mwaka 1948. Nikiripotia 001 FM habari za kimataifa, mimi ni Wilson Sifa.
Sema nasi hapa 001 Viwanjani upate dondoo kamili za spoti, riadha,
But today is all about Vienna. Today is all about Eliud Kipchoge.
kandanda pia ni sisi, La Liga,
Messi.
Serie A, ligi kuu nchini Uingereza,
And Pogba against the bar.
klabu bingwa barani Ulaya.
Tottenham Hotspur are heading to the Champions League final.
Tulia upate asali ya roho. Holi gani mwanaspoti, sasa zamu ni yenu. Moja kwa moja tuelekee viwanjani. Rais wa chama cha wanariadha barani Afrika Herman Malboro amesema virusi vya korona vimeathiri kalenda ya michezo barani Afrika na kuongeza kwamba mashindano tofauti tofauti yameathirika kufuatia virusi hivyo vya korona. Herman akizungumza pamoja na washikadau mbalimbali wa riadha barani Afrika ili kuanza kupanga rasmi mikakati ya mashindano hasa baada ya ratiba ya awali kufutiliwa mbali kutokana na virusi vya korona. Na tukisonga mbele kimataifa ni kwamba mchezaji wa klabu ya Arsenal Matteo Guendouzi alikataa kuomba msamaha katika kamati ya nidhamu ya Arsenal. Na mapema wiki hii mchezaji huyo wa taifa la Ufaransa amekuwa akishiriki mazoezi ya kibinafsi tangu kushiriki mechi yao dhidi ya Brighton ambapo Arsenal ilipoteza mabao 2-1. Guendouzi alionekana kumfokea na kumkejeli mchezaji wa Brighton Neal Maupay. Aidha, klabu ya Arsenal iko tayari kumwachilia mchezaji huyo kwa mkopo msimu ujao, huku klabu ya Real Madrid na Manchester United ikianza mikakati ya kumnasa mchezaji huyo. Hapo jana kulichezwa mechi mbili katika ligi kuu ya Premier nchini Uingereza. Tottenham Hotspur ilisimamishwa damu na timu ya AFC Bournemouth na kutoka sare. Baadaye Manchester United ilishuka dimbani uwanjani Villa Park na kumkosea mwenyeji heshima kwa kumzaba mabao 3 bila jibu na kuweka matumaini yao hai ya kumaliza katika nne bora.
Mabao ya Manchester United yalifungwa na Bruno Fernandes, Mason Greenwood na kiungo Paul Pogba. Hii leo katika ligi ya La Liga kutapigwa mechi mbili. Real Sociedad watakuwa wenyeji wa Granada, sawa na Real Madrid watakuwa wakichuana na Wolves uwanjani Bernabeu. Kesho Jumamosi, ligi ya Premier mechi kadhaa zitachezwa. Chelsea watakabana koo ugenini na Sheffield United. Manchester City watashuka dimbani dhidi ya Brighton na mabingwa msimu huu Liverpool watakuwa nyumbani kupambana na Burnley. Naam, msikilizaji, nitakomea hapo kwa siku ya leo. Kwa mengi zaidi jumuika nami hapo kesho sana wakati kama huu wa leo. Hakuna lililo na mwanzo likakosa kuwa na mwisho, na tunasema asante sana kwa wale wote waliotenga muda wa kusikiliza habari tulizoandalia. Unaweza kuendelea kuzitegea katika mitandao yote ya kijamii at 001 FM. Jina langu ni Edmond Mwadime. Hadi hapo kesho, kuwa na wakati mwema, alamsiki.
Kwa habari za kuaminika pindi tu zinapochipuka kutoka pembe zote za taifa la Kenya na kimataifa kwa jumla, bila kusahau uhondo wa spoti. Tegea 001 FM Uketo Mwambao. Unasikiliza 001 FM Uketo Mwambao.